Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha DAWASA Yetu, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, kinacholenga kuhabarisha umma juu ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mamlaka katika kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. DAWASA inahudumia mkoa wa Dar es Salaam, miji ya mkoa wa Pwani na vile vile inatoa huduma katika maeneo ya Morogoro na vijiji vya Manga na Kwasunga vilivyopo Handeni mkoani Tanga. Kwa ujumla, DAWASA tayari imefikia asilimia 95 ya wakazi waliopo ndani ya eneo lake la huduma. Katika kipindi cha leo tunakwenda kuangazia mradi wa Chalinze awamu ya tatu ambao ni mkubwa na wa aina yake. Tupate dondoo muhimu za mradi huu wa maji wa Chalinze awamu ya tatu. Mradi unahusisha upanuzi wa mtambo wa maji wa Wami kutoka uzalishaji wa lita milioni 7.2 kwa siku hadi milioni 21.6 kwa siku, ujenzi wa matenki ya kuhifadhia maji 18, ujenzi wa vioski 357 ili kuhudumia vijiji 87, ulazaji wa mtandao wa mabomba wa kilomita 1064. Na wakati kazi ya ujenzi wa mradi huu ikiendelea ukingoni, baadhi ya wananchi wameanza kupata huduma kupitia mtandao wa maji uliolazwa na vioski vipatavyo 352 ambavyo vimeanza kutoa huduma. Mhandisi Cyprian Luhemeja anaeleza zaidi kuhusu mradi huu.
Na mradi umehusisha vioski 357, 285 vilikuwa tayari vinafanya kazi na iliyobakia mkandarasi anamalizia maandalizi ya mwisho, ndio zile asilimia 5. Na pia una matanki 17 ya juu na tanki moja la chini ambayo tuko nyuma yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi amelaza kilomita 124 kama rising main, lakini pia amelaza kilomita 825 round kama distribution network. Kwa maana yake ni mradi mkubwa na unakwenda kwa attract watu wengi kusogea, kwa sababu sasa tunahamisha rural, maana yake vijijini kwenda kwenye urban, maana yake mjini. Kwa hiyo vijiji vingi sasa vitakuwa na wananchi watapata maji. Chalinze na viunga vyake, changamoto ya maji ilikuwa kubwa. Kwa hatua ya kwanza iliyofanyika ilikuwa ni kuchukua maji Mlandizi kuyapitia Chamakweza mpaka Chalinze, Chalinze then Mboga. Hiyo kazi imekamilika. Sasa hatua inayofuata ni kuchukua maji ya Wami kuyaunganisha na maji ya Mlandizi ili sasa maeneo yote yaweze kupata maji vizuri. Kwa hiyo so far tuko asilimia 95 na kazi zilizobakia ni ndogo ndogo, kwa sababu kazi ya pampu ambayo last time nimekuja kukagua imekamilika. Pampu nne zimeshafungwa pale kwenye intake, pampu nne tatu pale kwenye treatment plant, na bado wanamalizia pampu zingine tatu. Kwa hiyo so far tunakwenda vizuri. Mara nyingi vioski huwa ni solution ya muda mfupi kwa watu ambao wana uwezo wa kulipia mita, lakini sisi tuna encourage majumbani. Kwa wapo wameanza kuunganishwa majumbani, na wale ambao wako mbali na mtandao rasmi tutaongeza mabomba ili tuweze kuwafikia, sababu DAWASA sisi tuna policy kwamba bomba la mteja lisizidi umbali wa mita 50, kwa maana kwamba tupunguze gharama maunganisho ya kwanza, lakini pia tupunguze uwezekano wa kupoteza maji njiani. Kwa hiyo tutawafikia wengi ambao wako tayari.
Mafanikio haya makubwa yamepatikana kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wa serikali ya India kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka benki ya Exim, ambapo zaidi ya bilioni 70 zimewekezwa ili kuongeza uwezo wa uzalishaji maji safi katika mtambo wa Wami, kujenga matenki pamoja na mfumo wa usambazaji wa maji na vioski ili kuhakikisha kuwa maji yanayofikia wananchi waliopo ndani ya eneo la mradi. Kazi hii sasa inatekelezwa na mkandarasi wa kampuni ya Afcons Infrastructure Limited na sasa ipo katika hatua za ukamilishwaji. Mhandisi mshauri wa mradi huu ni kampuni ya Wapcons. Mafundi wanapiga kazi ya kukata na kuchomelea vyuma. Bodi ya wakurugenzi wa DAWASA imetembelea mradi huo ambao sasa umefikia asilimia 95 ya ukamilishwaji na kujionea kazi kubwa inayofanyika. Wakurugenzi wa bodi hii inayoongozwa na Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange wanapata fursa ya kutembelea mtambo wa Wami, matenki, vioski na kushuhudia utekelezaji ambao sasa utapelekea wananchi wa Chalinze na vijiji vipatavyo 87 vilivyopo maeneo mbalimbali ikiwemo Kibaha vijijini, Bagamoyo, Morogoro vijijini na Handeni Tanga kufikiwa na huduma stahiki za maji safi na salama.
Tayari mifumo ya kielektroniki na pampu kubwa za kisasa za kusukuma maji kwenda kwenye matanki mapya 18 yaliyojengwa chini ya mradi huu zimefungwa, na mtambo wa kisasa wa kuongeza uzalishaji kutoka lita milioni 7.2 kwa siku kwenda lita milioni 21.6 upo katika hatua za mwisho za ujenzi. Hatua hii inamfanya mwenyekiti wa bodi aliyeambatana na wakurugenzi wa bodi anayoiongoza kutoa tathmini ya walichokishuhudia katika mtambo wa maji wa Wami.
Tumefurahishwa na hatua iliyofikiwa mpaka sasa katika maendeleo ya mradi huu. Umechukua muda miaka kidogo, lakini baada ya kuingia katika awamu hii ya tatu na kuwatumia hawa wakandarasi wapya na mshauri mpya, hatua imekuwa kasi kidogo. Kwa hiyo hatua aliyofikia kwa mujibu wa makubaliano ni nzuri, tumeridhishwa, na kwa maana hiyo tuna matumaini kwamba utakamilika katika muda uliopangwa. Natoa wito na waomba wananchi waendelee kuwa na subira, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Mpaka sasa hivi hali ni nzuri. DAWASA tulikabidhiwa kituo hiki cha maji cha Wami mwaka 2018, na tangu wakati huo tumekuwa tunafuatilia, tunachukua hatua mbalimbali. Kipindi hicho ndo hali ya maji ilikuwa mbaya sana, lakini sasa hivi hali ya maji ni nzuri na inazidi kuwa nzuri siku hadi siku. Kwa hiyo wananchi wa Chalinze huku sasa hivi hawategemei maji tu kutoka chanzo hiki cha Wami, mto Wami. Kwa hiyo wanapata maji kutoka hata mto Ruvu. Kwa hiyo kwa kweli ni hatua kubwa ya maendeleo, na jinsi siku zinavyokwenda tunazidi kuboresha utoaji wa huduma ya maji ili wananchi waweze kupata maji ya kuaminika, maji safi na salama wakati wote. Katika kikao chetu, katika mazungumzo yetu kule ndani, tumeshamwagiza kwamba hichi kipande cha kazi kilichobaki ni kidogo cha 5%. Kwa hiyo tumemwambia aharakishe kukamilisha hata ikiwezekana kabla ya muda huo, mapema, kusiwepo na ucheleweshaji wowote ule kwa mujibu wa makubaliano. Kwa hiyo ni kipande kidogo ambacho kitakamilika karibuni.
Kazi hii kubwa ya utekelezaji wa vitendo dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kumtua mama ndoo kichwani inajidhihirisha hapa katika kijiji cha Kihangaiko wilayani Chalinze. Hii ni baada ya changamoto ya ukosefu wa maji ya muda mrefu kutatuliwa kufuatia utekelezaji wa mradi huu wa maji wa Chalinze awamu ya tatu. Wananchi hawakuficha hisia zao, hasa baada ya changamoto ya kutembea muda mrefu kutafuta maji kupatiwa ufumbuzi.
Ni baada ya kuibua huu mradi wa Wami, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na viongozi wetu wa serikali, maji sasa hivi yanatoka, na tunamshukuru mama pia, alipo mama na sisi tupo. Tunamshukuru, maji yanatoka kwa kila siku. Kwa sasa tumeondokana na adha zile za kufuata maji kwa umbali mrefu, kwa sababu tulikuwa hata kusoma kwenyewe tulikuwa hatusomi. Ukitoka shule tu saa 11 ukimbia uende ukachote maji visimani, na ukiamka asubuhi saa 11 lazima uamke uende ukachote maji kisimani, afu ndio urudi uendelee na shughuli zingine za kimasomo au shughuli za nyumbani. Tulikuwa tunapata tabu sana kwa kweli. Naishukuru serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunamuunga mkono na sisi pia, alipo yeye na sisi tupo, tunamuunga mkono kwa 100%. Alipo mama na sisi tupo.
Yaani tunashukuru kwa kweli kwa kazi aliyoifanya. Zamani tulikuwa tunaenda maji tunafuata mbali Lugoba, Msoga, sijui wapi, lakini sasa hivi tunashukuru maji tunapata kiuzuri, japo wengine maskini hatuna mabomba, lakini mabomba ya jirani ni mengi. Wengine hatuna uwezo wa kufuta maji, lakini majirani wenzetu wanatusaidia, maji tunayo.
Kwa upande mwingine, DAWASA imeendelea na utaratibu wa kuunganisha wakazi huduma za maji majumbani mwao hata katika maeneo ya vijijini. Mfano mzuri katika kijiji cha Mboga, ambapo wananchi walioomba kuunganishwa maji majumbani wamepatiwa huduma hiyo mara moja. Hatua hii imewafanya wakazi wa vijiji hivyo kuanza shughuli mbalimbali za biashara ambazo zimeweza kuwaongezea kipato na kutimiza azma ya DAWASA ya kufanya mageuzi makubwa ya maendeleo ya kijamii na kutoa mchango wa uwezeshaji wa wananchi kupitia sekta ya maji katika vijiji na miji inayohudumia.
Hali pale ya maji sasa hivi ni mzuri tofauti na zamani. Sasa hivi kidogo utawala wa DAWASA Kidogo unatuboreshea maji mpaka hivi naona maji tunajaza matenki. Lakini make enzi zile za Chaliwasa kidogo iko hali ngumu. Lakini make sasa hivi tunashukuru Kuruvu wameturahisishia. Lakini kipindi kile iko wame kidogo kwa mambo magumu. Yaani upande maji iko shida. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maji kila mtu anayo. Maji hata sasa hivi maji hapa yanatoka, maji hapo. Kwa maji yenyewe ni ya mgao. Maji yenyewe ni ya mgao kwa sababu maji yakuta yani sehemu kwa sehemu kwa mgao. Lakini maji sasa hivi maji yanatoka kwa huku Ruvu kidogo wametuboreshea huduma. Tunashukuru DAWASA na huduma zao mzuri. DAWASA ambao maana ni serikali au maana ni ofisi ambao maana yani ile inayoshughulikia swala la maji kikamilifu, ambao maana wale hawalali usiku mchana kutwa, maana wote wapo standard. Kama sehemu mbovu inarekebishwa, tofauti na Chaliwasa. Chaliwasa hatukujua kwa sababu gani huduma tulikuwa hatupati huduma, lakini tulikuwa maana hatupati kirahisi, lakini utofauti upo mkubwa.
Mwaka Mbaya, mkazi wa kijiji cha Mboga, mkoa wa Pwani, anaishi jirani na lilipojengwa tenki kubwa la kisasa ambalo limewawezesha kuwa na maji ya kutosha na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Hali ya upatikanaji wa maji ni nzuri kwa muda huu, sababu muda mwingi maji yanapatikana, tofauti na kipindi fulani maji yanakuwa issue kidogo. Lakini kwa sasa muda mwingi yanapatikana, kuna muda hapatikani, maana muda hapatikani mchache, muda mwingi maji tunapata. Zamani maji ukiachana masaa mabomba tulikuwa tunafuata kwenye visima mbali kidogo na kwenye malambo yaliyochimbwa na taasisi kama serikali labda na visima vya asili, lakini kwa sasa hivi tunakuwa tunapata humu yaani akikata hata siku moja tu au hata huenda hata siku muda mchache tu afu yanapatikana.
Maji ni nzuri. Maji sasa hivi imekuwa, nchi yetu imekuwa safi.
Sasa inapata maji huko?
Inapata maji.
Na zamani mlikuwa mnateseka sana?
Nilikuwa tunateseka.
Lakini kwa sasa?
Kwa sasa tumekuwa sasa hivi tumeona sasa kwa maji tumepata, tumekuwa Ulaya sasa. Tumekuwa watu wa Ulaya sasa, maana maendeleo mengia kwa maji. Tunashukuru kwa hilo. Baada wa rais wetu kuja kuingia kwenye nchi, tumeona mabadiliko kubwa sana, tofauti na kipindi ya nyuma.
Matokeo yake yameanza kuonekana. Kazi ya kuwezesha eneo la huduma la DAWASA hususan mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kuwa na maji ya kutosha imeendelea kuungwa mkono na Wizara ya Maji ambayo inatambua umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji katika kuhakikisha kuwa miradi mikubwa ya kimkakati kama huu wa Chalinze awamu ya tatu inakuwa endelevu kwa ajili ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekuwa akisisitiza swala la uhifadhi wa vyanzo vya maji ili kuhakikisha kuwa uwekezaji mkubwa katika sekta ya maji unaofanywa chini ya serikali ya awamu ya sita unakuwa endelevu.
Lazima tukubali tutoe elimu kwa wananchi kwamba swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo la msingi. Na unapozungumzia Wizara ya Maji unazungumzia rasilimali za maji.
Kubwa tunaendelea kuwasisitiza wananchi kwamba rasilimali za maji lazima tujipange kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Mazingira yana kawaida moja tu, yana kisasi. Usipoyalinda yanakuadhibu. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sote, ulindaji na utunzaji wa mazingira, ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji. Haya majanga yanayotokea yawe mafunzo ili kuhakikisha kwamba tunajizatiti, ili kuhakikisha yanapotokea basi tunakabiliana nayo vizuri ili tuweze kuvuka salama. Tunaendelea wenzetu hawa wa DAWASA kuwasisitiza hichi kilichopo kinatumika vizuri na kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam na wana Pwani wanaendelea kupata huduma hii muhimu sana ya maji.
Swala hili la utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ni ajenda ya kitaifa. Katika hafla ya ujazaji wa maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliwataka wananchi kutunza vyanzo vya maji na kutoa maagizo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa.
Maji hayana mbadala. Tukikosa maji kwa sababu yoyote ile, hata kwa matendo yetu wanadamu, lawama ni kwa serikali, na hatuoni vitendo tunavyovifanya, hasa tunaoishi mjini. Tunaishi mjini na hatuoni mazingira yanayotokea kule nyuma. Kwa hiyo kasoro ndogo ikitokea kwenye maji, kwenye umeme, lawama ni kwa serikali. Kwa hiyo niombe sana tufanye kazi wote kwa pamoja, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko katika maeneo mbalimbali, tufanye kazi kulinda vyanzo vya maji ili kusiwe na shida ya maji wala kusiwe na shida ya umeme.
Mawili yote haya ni kutokana na kuharibika kwa mazingira yetu. Ndugu wananchi, nitumie wasaa huu pia kuhimiza kutunza vyanzo vya maji ni suala tena la mazingira. Elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi ili tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Kila mwaka, nakumbuka mwaka jana tulikuwa na tatizo hili lilijitokeza kidogo. DAWASA na wenzao wakaingia ndani ya mto Ruvu, wakakuta wananchi wameweka vigingi kuzuia maji kwenda kwenye mtiririko wa kuingia kwenye mitambo, lakini wanayatumia kwa mambo mengine.
Na huo ndio mwisho wa kipindi cha DAWASA Yetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Kwa niaba ya wote walioshirikiana nami, jina langu naitwa Ibrahim Chawe. Asanteni na kwaheri.